Na ukishaponya kiroho, huku mwili ni kazi rahisi. Kwa hatukimbilii kwenye uponyaji wa mwili kabla hatujajua juu ya uponyaji wa roho. Kwa nataka kuongea nini? Nataka kusema kwamba inabidi upate neno la Mungu katika kitu fulani ambacho Mungu amekusudia kwa majira hayo, ili iweze kuponya roho yako, alafu mambo ya mwili yanafuata baadaye. Biblia inasema kwamba watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Hosea 4 mstari wa 6. Kama ni kitu cha kupata, basi pata maarifa. Jioni leo naomba niongee somo ambalo nimepata kibali la kulielezea, na nilikuwa natafakari, nilipata shida kidogo tangu asubuhi, nilikuwa sipati neno. Najaribu kumuuliza Mungu nini, nikajaribu kutunga la kwangu, lakini nikakosa amani. Nikamwambia naongea nini jioni, na Mungu kanipa neema ya kuweza kupata nini nitaongea jioni leo. Ni kutembea na Mungu wa majira na nyakati. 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 Na tutapitia baadhi ya mistari ya Biblia kuhusu kutembea na Mungu wa majira na nyakati. Kutembea na Mungu wa majira na nyakati. Ukiangalia kwa makini, kila jambo chini ya jua lina majira na nyakati. Sasa usichanganye mambo. Kuna majira ya kimwili na nyakati za kimwili. Nyinyi nyote mnajua wale wanaofanya kazi wataamka asubuhi wataenda kazini, ni majira ya kwenda kazini na nyakati. Jioni watarudi watalala, kuna wakati ambao wanaenda kulala. Ni jambo la kawaida ambalo ni common sense. Mnajua wazi kwamba kuna majira ya kupanda mazao, kuna majira ya kuvuna. Msimu unapokuwa umekaribia mwisho kabisa wa kupanda mazao, huwezi kuanza kusema tena unapanda kwa sababu utavuna mabua. Lakini msimu wa kuvuna ukasema naacha mazao yangu shambani nitakuja kuvuna hata mwezi wa 8, ukailisha, ni kwamba utakuta hakuna zao hata moja, kwa sababu yatakuwa yameibiwa, yameliwa na wadudu au yameharibika. Kwa katika hali ya kawaida ya kidunia tunajua kuna majira na nyakati. Lakini naomba nikwambie kitu kimoja, kama kusingekuwa na majira na nyakati, wanadamu wangetula nyama mbichi. Kama kusingekuwa na majira ya kuwa rais na majira ya kutokuwa rais, kungekuwa na viongozi katika dunia hii wangekuwa wanatafuna wanadamu wenzao. Kama kusingekuwa na majira ya kuinuka na majira ya kushuka, kuna watu wangekuwa na kiburi cha kutisha duniani. Tuliona kina rais wa Libya, anaitwa nani? Gaddafi. Tumeona kina Mobutu Sese Seko. Tumeona kina Idi Amin. Tumeona viongozi mbalimbali katika uso wa dunia ambao walipanda wakashuka, walipanda wakashushwa. Kuna majira ya kuwa rais, kuna majira ya kuwa raia. Kuna majira ya kupanda, kuna majira ya kuvuna. Kuna majira ya kwenda mbele, kuna majira ya kurudi nyuma. Kitu kigumu ambacho jioni nataka ukijifunze ni namna ya kutambua majira na nyakati. Sasa usichanganye mambo. Mimi sijaongea habari za majira ya kupanda shamba shambani. Kila mtu anajua, hata mkulima mshamba tu kule kijijini anajua. Hahitaji kwenda shule, anahitaji jambo la kiroho. Kwamba mfano sasa hivi mimi nimeenda kupanda, nipande ni matembele. Kuna sehemu moja huko sehemu fulani nikamwambia watu walime mashamba, nikamwambia pandeni matembele hapa ya kutosha. Kwa sababu ameniambia kwamba miezi miwili ijayo itakuwa ndio namalizia mvua, ni sehemu nzuri ya kupanda matembele. Kwa sina tatizo kwa sababu inaeleweka. Tunajua katika sehemu nyingi watu wamepanda mahindi kwa ajili ya kula, wanajua miezi mitatu ijayo mvua zitakuwa zinaisha, wataweza kuvuna akapata mahindi ya kuchoma. Hiyo ni majira, wamepanga tu hesabu za kawaida katika hali ya kawaida. Lakini pia mnajua watu wengi wanaenda kusoma shule mapema kwa sababu wanajua kuna majira huwezi kwenda darasani tena. Maana kwamba huwezi kuingia darasa la kwanza. Namsikia yule mzee Kenya amekwenda miaka 65 anaingia darasani tena kusoma. Lakini ameshindwa kuelewa majira na nyakati. Anasoma ili iwe nini? Unajiuliza maswali. Anasema kwamba nataka kutimiza ndoto yangu ili iwe nini? Hakujua majira na nyakati. Inawezekana atasema visingizio vingi kwa nyuma. Lakini kikubwa kwamba majira na nyakati yapo nyakati zote. Tatizo sio majira na nyakati tunazoziona kwa macho. Hakuna mtu ambaye ajui mchana utakucha. Hakuna mtu sasa tumekaa hapa ajui usiku inabidi nikimbie nyumbani nikalale mapema. Hakuna mtu ajui kwamba nitakiwa nilale mapema nipumzike niweze kuamka. Ni vitu vya kawaida, majira, majira, majira na nyakati. Lakini jioni leo ninapenda uliangalie somo hili katika ulimwengu wa roho. Katika namna Mungu alivyokuumba wewe jinsi ulivyo, kuna majira na nyakati. Swali, Unajuaje kama ni majira yako haya ya kuanza biashara? Unaweza kuhangaika kufanya kazi ofisini, kumbe ni majira unatakiwa utoke uende kufanya biashara. Unajuaje kama majira haya unatakiwa uende kwenye huduma? Unaweza kusema labda nisubiri wakati nikiwa mzee nimestaafu niende kwenye huduma, ikawa haina maana, maana yake Mungu ameshapita, wingu limeshapita, majira yao sio wenyewe. Unajuaje kama majira gani nifanye kitu fulani? Ngoja nikwambie, kiongozi yote unamuona mbele yako, kuna majira atashuka na kuna majira atapanda. Lazima mmoja ashuke, mwingine ainuke. Mfanyabiashara tunamwona mkubwa, kuna majira atapatikana pesa, kuna majira atashindwa kupatikana pesa. Kuna majira atainuka kwa mfanyabiashara mkubwa, majira atashuka. Bill Gates akujua kwamba siku moja atakuja kuchukiwa na ulimwengu mzima. Alijua ameshafika mwisho wa pesa, na pesa ambazo mpaka wajukuu wake ambao kizazi cha tatu na cha nne wanaweza kula na bado wasifanye kazi yote, wakaendelea kuishi duniani. Lakini leo Marekani kote wanaandamana kwa sababu ya Bill Gates, kwa sababu alifinance research kule, alitoa pesa kwa ajili ya kusababisha kwa watu wa kule China, kile chuo cha Wuhan ambacho kilitengeneza corona kiweze kufanya research zake. Na Wamarekani kote wanaandamana sasa kusema ahukumiwe ashtakiwe, ahukumiwe ashtakiwe. Akujua siku moja katika utajiri wake atakuja kushuka. Kwa naomba nikuambie kwamba kuna majira na nyakati ya kila jambo. Kama kuna jambo unatakiwa muombe Mungu kwa ajili yake, ni kujua majira yako na nyakati. Ngoja nikwambie, kuna mtumishi mmoja wa Mungu, Mungu alitaka kuongea naye kwa muda mrefu. Yes, siku Mungu anataka kuongea naye usiku akaweka mkesha. Kwa Mungu akashindwa kuongea naye kwenye mkesha. Lakini kumbe majira yake yalikuwa yamefika Mungu kushusha, alikuwa ameshatuma malaika kwa ajili ya kushusha kumwongelea kuhusu huduma fulani ambayo alikuwa anataka kuendelea nao. Yeye akaenda kwenye mkesha akatumia ratiba yake na majira yake, akapishana na Mungu mlangoni. Na Mungu akishaondoka inakuwa ngumu unless mpaka upate neema tena ya kibali mbele zake. Na kuna maswali ambayo huwezi kumuuliza Mungu. Mungu anajua nini afanye kwa wakati gani. Ngoja nikwambie, unapoishi katika dunia hii ulionayo, hukujiumba mwenyewe. Uliumbwa na Mungu kwa majira na wakati. There is time and season kwa mambo mengi. Ukichelewa kwenye majira yako na nyakati, nakwambia mpaka ukutane na huo wakati wako. Ndugu yangu, mchukulie tu mkulima ambaye anaenda kupanda mazao wakati wa kiangazi. Chukua tu kirahisi. Alafu anakaa anasubiria kupata matokeo. Ninakwambia kama majira yako hujajipanga vizuri, utakuja kuomba na kuabudu masaa yote, hakuna kitakachotokea. Kwa Mungu akupe neema ya kutambua hivi ya majira ya nini. Inawezekana ni majira ambayo unatakiwa ufunge na kuomba, wewe ukaendelea kula chips na kuku. Majira ambayo unatakiwa ule chips na kuku ndio unaanza kufunga na kuomba. Hebu niambie hiyo timing inapokwenda. Utajuaje kama ni majira ya Mungu kwa ajili ya jambo fulani? Sasa unatakiwa ujue kitu moja kabla sijaendelea sana. Kuna tofauti kati ya majira na nyakati. Na ukitaka kuelewa vizuri, unakumbuka kwamba mtumishi wa Mungu Daniel, wakati ambapo mfalme alikuwa ameota ndoto, mfalme Dario akauliza watu watafsiri ndoto, akawa ameisahau na yeye. Daniel akamwomba mfalme ampe wakati. Ampe wakati. Huu ni wakati wa nini? Ni wakati wa kuomba, wakati wa kufanya kazi. Huu ni wakati wa nini? Wakati wa kula, wakati wa kufunga. Huu ni wakati wa nini? Wakati wa kutunza fedha ghalani, au ni wakati wa kutumia kilichopo ghalani? Sasa usipojua hilo wakati, lakini majira pia unakuwa ni msimu mrefu zaidi. Haya ni majira ya kiangazi, sio siku moja au wakati mfupi, wakati ni masaa machache, within 24 hours to 48 hours. Lakini majira yanakuwa ni kipindi ambacho ni kirefu zaidi. Sasa kuna majira yakishapita katika maisha yako, majira ya kupata pesa mfano. Usipokuwa na macho ya kuona ni majira ya kupata pesa, Mungu anakuonyesha fursa uzioni, kwa sababu wewe unaanza kuanza kitu kingine, unakuta umekuja kuamka pesa imeshakupita. Sasa kuna watu wana tabia ambayo ni ajabu, hamna katika Biblia. Anasema Mungu anajua. Kama Mungu akitaka kunipa utajiri atanipa tu. Mungu akitaka kuniponya ataniponya tu. Mawazo ya kimaskini. Hakuna kitu kama hicho duniani. Na Biblia haijasema hivyo. Ndio maana nakwambia ombeni mtapewa, bisheni. Hajasema tu utakaa afu utapewa. Hamna kitu kama hicho. Kwa mtu anasema kwamba ni mapenzi ya Mungu, bwana, mapenzi Ya Mungu makusudi, sio kweli. Anatakiwa awe na jicho ndani yake la kuweza kutambua majira na nyakati. Na ukishajua majira yako na nyakati yako, inakusaidia kuweza kupangilia mambo yako vizuri. Hebu tuangalie kitabu cha Danieli sura ya 2 mstari wa 21. Danieli naomba nianzie 20. Danieli akajibu akasema, na lihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake. Sikiliza mstari wa 21. Yeye hubadili majira na nyakati, uuzuru ufalme na kuwamilikisha wafalme, huwapa hekima wenye hekima, huwapa ufahamu na maarifa. Yeye hufunua mambo ya fumbo ya siri, huyajua yaliyo gizani, na nuru hukaa kwake. Mungu pekee, sio mwanadamu, anaweza kubadilisha majira na nyakati. Na kitu pekee kinachoweza kufanya kitu kama hicho ni kimoja, nacho ni swala la kiroho, ni maombi. Maombi sio maombi ya kawaida, naomba unielewe. Maombi ya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa kama unaona maombi yako yaongozwa na Roho Mtakatifu, hatua ya kwanza, anza kuomba Mungu akupe Roho Mtakatifu. Nao ni ombi. Alafu anza kuongozwa na Roho Mtakatifu katika kuomba kwa ajili ya majira na wakati wako. Naomba tusome kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 12 mstari wa 32 ili uweze kunielewa vizuri. Mambo ya Nyakati sura ya 12 ule mstari wa Mambo ya Nyakati. Naomba usikize kwa makini. Anasema Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 12 mstari wa 32. Anasema, na wana wa Isakari, sikiliza kwa makini, watu wenye akili za kujua nyakati. Piga mstari kama unasoma Biblia unaandika. Watu wenye akili ya kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu kama 200, na ndugu zao walikuwa chini ya amri yao. Mungu akikupa neema ya kujua majira na nyakati, watu wote wanakuwa chini yako. Unajua kwa nini? Kwa sababu utajua ni majira ya kupanda, ni majira ya kufanya biashara. Utafanya biashara na itafanikiwa. Utajua ni majira ya kusali, utafanya kuja kusali na utafanikiwa. Utajua ni majira ya kusevu hela, utasevu pesa na wakati wa shida zitakusaidia. Utajua ni majira ya kuacha biashara. Kuna majira, ngoja nikwambie, kuna majira inabidi uache biashara, kuna majira inabidi uache kazi. Umwangalie Mungu ufanye nini. Kuna majira inatakiwa ukalime baada ya kufanya biashara, kufanya kazi. Kuna majira ya kuhubiri Injili, kuna majira huwezi kuhubiri Injili. Kwa Biblia inatuambia wana wa Isakari walipewa akili ya kujua nyakati. Kumbe unajua kwamba kumbe sio swala kuwa trend tu. Kunahitaji neema ya Mungu ishuke juu yako, ikupe macho ya rohoni ujue majira na nyakati. Ukipata neema hiyo umemaliza, unakuwa juu ya ndugu zako wote, kwa sababu unajua watu wanaendelea, lakini unajua ni majira gani ambayo unapitia. Unaweza kusijua majira ya kufanya kitu fulani, na usipojua majira utakurupuka kwenye giza. Nataka kufanya nini jioni leo? Nataka uwe na maombi yako binafsi katika maisha yako binafsi. Baba, nipe akili ya kujua majira na nyakati. Kwa sababu ukishajua majira na nyakati, unajua haya ni majira ya kupeleka watoto shule, haya ni majira ya kutopeleka watoto shule, haya ni majira ya kwenda kusoma, haya ni majira ya kutosoma. Hakuna kitu kibaya kufanya kitu ambacho hutakiwa kukifanya kwa wakati wake ukapoteza muda wako. Ina maana kwamba hata katika biashara unayoifanya au kazi, kuna haja ya kupoteza muda kujua nifanye kazi au nifanye biashara. Utaona tu majira ya biashara, utakimbia kufanya biashara. Ngoja nikwambie kitu. Abraham, Isaka, Yakobo, wote walikuwa watu walikuwa wanajua majira.
Majira na nyakati. Wakati wa Mungu ulipofika, Abraham katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 anatoka nyumba ya baba yake anaenda sehemu nyingine kwa ajili ya kufanikiwa. Hem, chukulia Abraham asingejua majira yale, angeendelea kulala, hakuna ambacho kingetokea. Tulikuwa na Abraham ambaye historia yake hatuwezi kuisoma hata kwenye Biblia. Hem, chukulia Yakobo alipokuwa amelala, Yakobo, kitabu cha Mwanzo sura ya 28, alipokuwa amelala pale chini ya mwembe, asingejua majira ya kulala pale kumsubiria Mungu. Nini kingetokea? Angeshindwa kupata baraka na muujiza kwa ajili ya maisha yake. Isaka asingejua majira ya kumtoa Yakobo kumpeleka kule katika wakwe zake, na Yakobo angeenda kule asingejua kwamba ni majira ya kuoa, angepata shida. Yusufu asingejua majira ya kwenda Misri, angepambana na Wamidiani waliotaka kumuiba pale chini, angepambana na Potifa akati amemtia gerezani. Lakini alijua ni kwa majira, ni kwa majira, ni kwa majira, ni kwa majira yatafika, tutatoka. Ngoja nikwambie, kuna mtu unamwona hapa leo, kuna watu unakutana nao hapa katika kanisa, kesho huwezi kuwaona, kwa sababu level wanaokwenda nao ni ya juu mno. Watakuwa na namna nyingine ya kuweza kuwafikia. Yusufu alipotiwa gerezani, kama kungekuwa na mtu mwenye akili katika gereza lile, akajua kumbe huyu jamaa atakuwa mfalme, angeenda kuunda nchi. Sijui kama mnanielewa. Mungu akupe macho ya kiroho kwa ajili ya kujua majira na nyakati, kwamba huyu unayemwona pembeni yangu hapa, kama ni dada, kama ni kaka, kesho yake Mungu anipe macho ya kuona majira yake, ili nijiungamanishe na majira yake. Inawezekana kabisa akawa sababu ya muujiza wangu. Alipokuwa gerezani Yusufu, wale watu wawili ambao walikuwa wamekuwa naye gerezani, mmoja alikuwa na mwokaji wa mfalme, mmoja alikuwa anampelekea mfalme ile vinywaji. Mmoja akatabiriwa ndoto yake, akarudishwa kwenye kazi yake, mwingine akafa. Yule ambaye alirudishwa kwenye kazi yake akamsahau Yusufu. Hivi angejua kwamba Yusufu ndo atakuwa mfalme, angekuwa ndio waziri mkuu, si angekuwa anajipendekeza kwa Yusufu kila siku. Lakini pia naomba utambue kitu kimoja katika Yusufu alipofungwa gerezani, ile Mwanzo 37 na 38. Yusufu alipofungwa gerezani, ngoja nikwambie, nataka nikufundishe kitu fulani, majira na nyakati. Naomba Mungu anisaidie raka basi. Kuna kitu nataka nikuletee uelewe mzuri. Ngoja nikwambie kitu. Yusufu alipofungwa gerezani alijua kuna majira atakuwa mtu mkubwa kwa sababu ya ndoto ambayo aliota. Na alipokuwa anafungwa gerezani akujua kule gerezani nini kitatokea. Na alikuwa anachanganyikiwa na yeye kwamba hivi nafungwa gerezani, ile nyota na mwezi niliouona vitakuja kutokea. Alichokifanya Yusufu ni kitu kimoja, akanoa shoka lake, akagundua kumbe na kipawa fulani. Akiwa gerezani akagundua namna ya kuweza kutafsiri na kutabiri ndoto. Akagundua kuna Mungu anaweza kunipa tafsiri ya nini? Ya ndoto. Unapokuwa unasubiri majira yako, naomba nirudie, unapokuwa unasubiri majira yako, kuna majira yako ambayo ni mazuri yanakuja, utasahau yote ya nyuma. Unapokuwa unasubiri majira yako, jipange vizuri. Noa shoka yako. Kuna binti mmoja tulikuwa na mshauri, alikuwa amemaliza da form 4 tu. Nikamwambia bwana, kuna majira yanakuja, Mungu atakufanikisha. Akaniambia mchungaji, amen, napokea. Nikamwambia sio kupokea. Unapokuwa unasubiri majira yako yanayokuja ambayo ni makubwa, noa mundu. Nikamwambia ingia kwenye mtandao, soma kozi za Alison, ni bure. Kajifunze marketing skills, diploma in marketing skills, diploma in human resource management, bure. Akaniambia zinatambulika. Nikamwambia achana kutambulika, madam ziko international recognized, wewe soma. Ashukuriwe Mungu. Binti alitambua kuna majira yake yanakuja mbele. Akiwa na simu yake akawa anasoma vile vidiploma, ni wiki 5 mpaka 6. Anasoma, kapata cha marketing, kapata cha email, kapata cha internet, kapata cha nini, kapata cha nini. Akawa na vyeti vingi vya diploma. Majira alipofika akapata kazi ya marketing. Ni form 4. Yale aliyokuwa amejifunza kule nyuma akamsaidia kuorganize marketing team ambayo ni kubwa. Akapata faida kubwa kwa mabwana wake, wakaendelea kumpromote mpaka mwenyewe akaamua kutoka kwenye Yake ya marketing, na mpaka leo anaendelea katika marketing. Nataka kukuambia nini? Kuna majira na nyakati ya kila jambo. Wakati ambapo sio majira yake, noa mundu, ili wakati utakapofika uwe na uwezo wa kuendesha nchi. Yusufu alipokuwa gerezani ilibidi anoe mundu wake apate uwezo wa kumjua Mungu, anaweza kujua majira na nyakati, ili atakapofika katika nafasi ya cheo chake kikubwa ambacho kimekusudiwa, anakuwa na uwezo na ufahamu. Tumesoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati kwamba wana wa Isakari walikuwa na akili. Kuna kitu unakifanya leo, unataka kuwa mkulima mkubwa. Unajua kuna majira ya kuwa mkulima mkubwa. Sasa hivi anza kuchukua muda kujifunza kuhusu ukulima. Soma vitabu vya kilimo, soma vitabu vya maandishi mbalimbali ya watu mbalimbali kuhusu kilimo. Angalia, jifunze, pitia, uliza watu, kaa chini na watu. Majira yatakapofika, pop, haushtuki. Watu wanasema mchawi huyo. Kumbe ulikuwa umejenga mundu muda mrefu uliopita. Unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa wa kimataifa katika dunia hii, alafu unategemea lugha zinakushinda, hujui Kifaransa, hujui Kichina, alafu unategemea kufanya nini? Majira unaposogea makati ambayo Mungu atakupa nafasi ya kwenda kuwa mfanyabiashara mkubwa, jifunze Kifaransa, jifunze Kichina, jifunze kitu fulani kitakachokupa ni mundu utakapofika pale. Ngoja nikwambie, Yusufu nafasi ambayo aliipata katika ufalme ule ilikuwa ni kwa sababu alikuwa anajua kutafsiri ndoto. Akajifunza namna ya kumwishia Mungu na kumjua Mungu ili aweze kuwa na utafsiri ndoto mkubwa. Akaitafsiria nchi ya Misri namna ambavyo wataweza kutunza mazao kwa miaka 7, majira na nyakati. Nimekufundisha kuhusu majira na nyakati. Akajua time and season. Sio kwamba ilikuja hivi hivi. Akajifunza maana ya majira na nyakati, ikawa rahisi kwake kumshauri mfalme kwamba nyakati zitakapofika miaka 7 tutafanya hivi. Sasa kuhusu, ngoja nikwambie, unaweza kutambua majira na nyakati lakini usiwe na knowledge ya kujua ufanyeje. Kwa sababu alikuwa amepitia vitu vingi, Yusufu ikawa rahisi kumwambia mfalme kwamba kitu rahisi tu, miaka 7 ya kwanza tutunze. Sio kitu chepesi, kinahitaji knowledge. Miaka 7 ya pili tuanze kutumia, lakini tusitumie bure. Maarifa tena. Tutakuwa tunawachaji kodi. Watu wote hao tunawanunua. Ngoja nikwambie, unaweza kuja wakati wa muujiza wako, majira na nyakati, hujanoa mundu wako, utavuruga, utakwama, utapoteza muda. Kwa sababu nini? Mungu alikupa majira ya kujiandaa. Wewe ukawa umekaa unasubiri muujiza. Mungu anataka kukupa gari, utakwenda kujifunza driving. Hata kuambia kwamba sasa basi ujifunze gari. Sasa unategemea itafika majira upate gari, au umetokea mtu anakununulisha mtu anakupa gari, utajuaje? Huwezi kuendesha. Kwa ni muhimu sana kujua kwamba majira gani ninayotembea nao sasa hivi, nifanye nini ili nitoke hapo. Ngoja nikwambie, hakuna majira ambayo Mungu ameweka kwa ajili ya kupoteza. Kuna majira ya kuomba, kuna majira ya kula, kuna majira ya umaskini, kuna majira ya utajiri. Anasema kama mbingu na nchi zinavyokwenda, nyakati na majira zitaendelea kuwepo, nyakati na majira zitakuwepo. Kila siku utakuwa na kuna shuka na kuinuka. Ili uweze kufikia pale malengo yako ambayo ni makubwa, ni kujua wakati huu Mungu nisaidie nijue ni majira gani haya mimi kwa ajili ya mimi kujiandaa. Kwa tambua kuna majira ya kwenda juu na majira ya kushuka. Yusufu anamwambia mfalme, mfalme, kwa masuala kama haya kutakuwa na miaka 7 ya njaa. Daniel anamwambia mfalme, mfalme, masuala ya kujua majira na nyakati, anaweza kujipanga ni nani? Mungu. Biblia inasema watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Binti mrembo ajui nyakati ya kuolewa, anapanchi vijana, nataka mwekundu, nataka mweusi, nataka wa blue, nataka wa kijani. Vijana wanapotea. Yanafika majira sio ya kuolewa tena, ni majira ya kuwa na watoto. Kijana anatakiwa ndio majira ya kuoa, anaendelea kuchagua, anaendelea kuchagua. Majira yanafika, sio majira yake tena, ni majira ya kufanya kitu kingine. Wakati umeshapita, unakuwa unapishana na baraka zako mlangoni, yenyewe inaingia, wewe unatoka. Kama unajua ni majira na nyakati ya jambo fulani, jitahidi umlilie Mungu, unoe vizuri shoka lako, ili kwamba ulipate majira na nyakati ambazo zimekusudiwa. Ni jambo la msingi sana.
Wakati ambapo majira hayajafikia ni wakati pia, wakati majira hayajafikia, ule wakati unaotumia kwa ajili ya nini? Kunoa mundu. Labda nikupe neno ambalo litatusaidia. Hebu tusome kitabu cha Danieli kile. Danieli 2 ile sura ya 21. Vinginevyo ingekuwa ni tatizo gumu gumu sana. Na ukisoma kile kitabu cha Danieli ile sura ya 12, Danieli 12 mstari ule wa 21. Danieli 12 mstari wa 21. Kitabu cha Danieli sura ya pili mstari wa 21, samahani, sio 12. Sura ya pili mstari wa 21. Danieli wa pili sura ya mstari wa 21. Biblia inasema, labda kabla hujaenda kwenye mstari wa 21, naomba tuangalie mstari wa 16, sura ya pili mstari wa 16. Thank you Jesus. Thank you Holy Spirit. Daniel sura ya pili mstari wa 16. Sikiliza kwa makini. Labda kama unapata muda unaweza kusoma wote, lakini kwa sababu ya muda wetu naomba nisiende sana. Anasema ukisoma ni kwamba mfalme alikuwa ametoa amri kwamba watu wote wanaotabiri ndoto watafsiri waweze kuuawa. Kwa Daniel akamwomba liwali wa mfalme aweze kupata nafasi kidogo. Kwa tusome mstari wa 16, anasema basi Danieli akaingia akamwomba mfalme ampe muda, nyakati, majira, nyakati, ampe nyakati ili majira atakapofika awe tayari. Akasema kisha yeye atamwonyesha mfalme tafsiri yake. Kazi ya nyakati ni kukuandaa wewe kwa ajili ya majira. Naomba nirudie. Kazi ya nyakati ni kukuandaa wewe kwa ajili ya majira. Danieli hakuwa na haraka kwa sababu majira alikuwa bado. Majira kwa ajili ya kutafsiri ndoto alikuwa bado. Lakini mwenye mamlaka juu ya majira na nyakati ni Mungu. Kwa Danieli akajua nyakati zipo, ila majira bado. Akamwambia mfalme, tafadhali nipe muda, nitakwenda kutafuta maana ndoto hii na tafsiri. Sio tafsiri tu, alikuwa anataka ndoto, aliota ndoto gani? Danieli akapewa muda, nyakati. Wengi wetu hapa jioni leo tunapitia katika nyakati, lakini unatakiwa ujue unafanya nini na nyakati ili majira yakija umeingia. Lakini kama ukikosea kwenye nyakati, majira atakapofika ujitambui. Majira mpaka atapita, ule msimu umekwenda, ndio unaanza kukumbuka nyakati zimeshapita. Daniel alipoomba nyakati, akaenda kumlilia Mungu, akamwambia Baba, nipe tafsiri ya ndoto hii. Ukisoma hata habari za Yusufu, Mwanzo 38, Yusufu akamwomba mfalme ampe muda, nyakati. Aliporudi akatambua majira ambayo anakwenda mbele yao. Kwa ni lazima ujue kwamba Mungu wa nyakati na majira ni Mungu ambaye anasaidia wewe kujipanga. Wakati unasubiri majira yako, noa mundu, noa mundu, noa mundu. Kabla hujajua unafika kule ambapo kukusudiwa. Lakini adui amefunga ufahamu wa watu wengi. Ndio maana watoto wa Mungu wengi wamebaki, pokea gari muujiza. Amen. Haleluya. Ndugu yangu, kama majira na nyakati hujazijua ni zipi, utaisikia tu amen milele. Na hata kama utaipokea hiyo gari haitadumu. Ukijua kwamba ni wakati wa kufanya biashara ili upate gari, ni neema kubwa sana. Ukijua ni wakati wa kuomba na kufunga ili mlango wako uweze kutokea, ni jambo la msingi sana. Ukishindwa kutambua majira na nyakati, struggle continues until Jesus comes. Mapambano yanaendelea mpaka Yesu anapokuja.
Napomaliza, Mungu ni Mungu wa majira na nyakati. Mungu ni Mungu wa juu na Mungu wa chini. Unapojiandaa kwenda juu, jipange. Unapojiandaa kwenda juu, usidharau watu. Hao watu unaona hapa, unaokutana nao kila siku, kuna kesho utawakuta sehemu nyingine. Kama watu wangemjua mtu ambaye amekuwa leo waziri labda au Magufuli, watu wanaona picha nyingi za Magufuli zinazopita sasa hivi. Kuna watu wamesoma naye wengi. Leo juzi wametoa picha ya Mwigulu Nchemba nafikiri na Magufuli wamevaa nguo zile mabugaroa ya zamani yale. Eh? Wamechoka mbaya. Lakini kumbe Nchemba alikuwa anaongea na Mheshimiwa Rais wakati huo. Miaka kama 30 iliyopita. Umjui mtu unayekutana naye leo atakuwa nani kesho. Jifunze kuwa na macho ya kuona, kwa sababu inawezekana ndio itakuwa ni mlango wako wa kuinuka. Jambo la tatu, nimesema la kwanza ni kujua majira na nyakati. La pili, usimdharau mtu yoyote. Jifunze, itakusaidia. Itakusaidia. Jambo la tatu, ni muhimu sana kujua kwamba anayeweka kutengeneza majira na nyakati, anaweza kubadilisha majira na nyakati ni Mungu. Ni Mungu tu mwenye kuweza kubadilisha majira na nyakati. Ni Mungu tu anaweza kutambulisha majira na nyakati. Ni Mungu tu anaweza kupanga majira na nyakati. Jana tulijifunza, haijalishi utakuja kanisani kuomba usiku na mchana ukalia mpaka ukatoa damu, ukazunguka hapa. Hakuna nabii, ngoja nikwambie leo, hakuna nabii atakwenda kusema kuna watu wanapenda kugaragara madhabahuni kwenye nyumba za manabii. Hata ukijizungusha vipi, hata nabii akitafsiri kwamba ni nabii wa Bwana, hata akisema anaongea na Mungu asubuhi na mchana, hawezi kubadilisha mchana kuwa usiku wala usiku kuwa mchana. Mungu akishapanga majira na nyakati hayabadilishwi. Ni yeye peke yake. Gideon ndio maana aliweza kubadilisha mchana, akasogeza mbele muda. Yeye peke yake ndio mwenye uwezo, hakuna mwanadamu amepewa hiyo mamlaka. Kwa nimesema jambo la tatu, tambua ni Mungu ndio anajua majira na nyakati, ndio anayepanga, anaweza kuweka na kubadilisha. Kwa maana hiyo, jitahidi kuomba, jitahidi kuomba, jitahidi kuomba, jitahidi kuomba ili ujue. La mwisho, la nne, ni kwamba wakati unasubiri majira yako ya kusudi la Mungu kutimilika, noa mundu wako, noa shoka yako. Wakati unasubiri majira ya kuweza kutimilika, ng'oa shoka yako. Na mwisho, jitahidi kutambua kwamba anaweza.